I tell you kwamba pasipo na akina mama mambo hayaendi vizuri. Kwa hivyo hapa tulikuwa na akina mama wetu hapa na mmoja hapa atatuambia jina lake, atuambia anatoka sehemu gani, atuambie makambi yamekuwa namna gani. Mambo habari mami?
Mzuri sana.
Uko salama?
Salama kabisa.
Naona una furaha asubuhi.
Kabisa.
Jina lako ni nani?
Jina langu ni Grace Wanga kutoka sehemu ya Riotero District, Riotero Station, Nyagisai Camp Center.
Okay. Iko Kisii County ama Nyamira County?
Kisii County.
Okay. Labda makambi hayo unaiona yako namna gani?
Makambi yako sawasawa, hata tumebarikiwa. Naona washiriki walikuwa wanakuja wengi. Nilikuwa katika department ya Singles na hiyo department iko na wamama wengi ambao ni wajane. Mafundisho yenye tulijifunza wiki mzima yalikuwa mafundisho mazuri, hata wao walifurahia wakasema wamebarikiwa na Mungu na pia watatembea na vile mafundisho yanasema. Wakasema wakirely, yani hivi they rely in God side, vile Matthew inasema wenye wako na mizigo wamletee Mungu, wameshajua ya kwamba mizigo yao ni Mungu atawabebea.
Asante sana mami.
Shukrani.
Mungu akubariki sana. Kwa wale ambao hawakufika hapo utawaambia nini?
Wenye hawakufika katika makambi haya na waombea watembelea wenzao ambao walipata mafundisho pia na wao wawapee kitu kidogo ambao kitawasukuma mwaka huu na mwaka ujao pia wasikose wahudhurie makambi.
Thank you so much. Asante sana mami. Huyu ni kama mamangu, anafanya kazi nzuri sana. Alikuwa anahakikisha kwamba akina mama wale wote ambao wako singles ama ukipenda widows walikuwa wanapata neno katika njia nzuri zaidi. Nitakuwa nazungumza na mama mwingine ambaye yuko hapo katika kati tu wewe. Habari yako mami?
Mzuri sana.
Jina lako ni nani?
Jina naitwa Cheria Mora.
Ongea na sauti kidogo. Unaitwa nani?
Cheria Mora.
Unatoka katika sehemu gani?
Natoka Nyamira County.
Nyamira County, kanisa?
Kanisa inaitwa Rigwero District.
Rigwero, I think nimeifika Rigwero kitambo kidogo. Labda wewe ulikuwa unasimamia sehemu gani?
Mimi nilikuwa nasimamia idara ya watoto wenye wanakuwa.
Unaona watoto walikuwa wanakuja ama mlikuwa na changamoto pale? Watoto ilikuwa namna gani?
Tulikuwa na changamoto kidogo juu shule haikuwa imefungwa, tulikuwa na wachache, lakini Mungu alisaidia walimu walifungulia, walikuwa wanafungulia watoto masaa ya jioni jioni, walikuwa wanakuja tunashiriki pamoja.
Kwa hivyo unaona kwamba watoto walisoma kile ambacho ilikuwa umepanga ama kunaona kama kuna venye walichelewa kidogo?
Baadhi ya wengi walijaribu na sisi tuliwaelekeza venye tulianzia, tuliwaambia juu juu, ni nafikiri walishika kidogo venye tulikuwa tumepanga.
Okay, thank you so much. Labda kwa yule ambaye hakuweza kufika, yule mtoto ambaye hakuweza kufika utamwambia nini?
Kwa watoto wale ambao hawakufika tunawashauri tu watembelee wenzao, sababu hao wengine tuliwafunza vitu vingi na mambo yetu mengi yalikuwa practical. Sasa kupitia kwa practicals, najua watoto wanashika vizuri. Watembelee wenzao, wawaonyeshe venye tulifanya na yale yenye tulisema watende na yale tulisema wasitende nao watii.
Okay, asante sana. Ninataka nikupe microphone ukaribishe watu siku ya kesho.
Kwa wakati huu nataka kuwakaribisha watoto wote kwa kila idara. Tumekaribishwa hapa kwa makambi ya Mekonge mwaka huu wa 2025, tuone the great news about the great victory.
Okay. Thank you so much. Asante sana mtu wangu, hakikisha kwamba una subscribe siku zote hapa kwenye Wessy TV. Mambo matamu kama hayo yanakukujia. Kwa heri kwa sasa.